Campus Fleva.
Hey, what's up everybody? This is Calamity. Karibu sana kwenye Campus Fleva, mchongo ambapo wanafunzi wanakutana, wanazungumza ya kwao, kitabu, masomo, sapu, carryover na vitu vyovyote ambavyo vinamhusu wewe mwanafunzi. Hii ndo time ambayo beauty with brain tunasema ni time ambapo graduation, mwaka ukiyoyoma, mwaka ukiwa unaisha, graduation zinafanyika fanyika, mara unaona IFM wametoa hiki, mara DUSI wako hivi, mara UDSM, vitu vinakuwa vingi, na ukiingia kwenye page za Instagram unakuta time ambapo unaona mablaza meno wamekula suti. Jamani, it was hard, it was tough, time imeenda na mimi na graduate. Yeah. By the way, I was among of the graduators wa 2020 kutoka University of Dar es Salaam. Makofi tafadhali kwangu jamani, makofi kwangu. Anyways, hata kama usiponipiga makofi, I know I did it. UDSM ilikuwa poa sana, nikaongea kwa sababu mimi ni muhitimu lakini pia balozi wa wanafunzi. Nikasema ngoja nipige nao story tujue mimi na changamoto zangu kama mwanafunzi. Kuna time ambapo unatakiwa kwenda ofisini, kuna time ambapo unatakiwa uende darasani. Ilikuwa tough kidogo. Kuna vijisapu vilitokea, kuna vijicarryover vilitokea, sio kesi, lakini nikasema ngoja okay, tuongee na wanafunzi wenzangu kujua changamoto zao. Wanasemaga UDSM pass mark zinakuwaga rahisi, sijui ni kweli, sio kesi. Tuanze tu UDSM pale Mlimani. Karibu sana kwenye Campus Fleva na hapa ni ya Clouds TV. Mambo Sofia, uko unasoma kozi gani?
Poa. Economics and statistics.
Kuna watu kule kwa wanajibu vizuri. Unadhani kwa nini hii batch ya pili inakuwa na mbwembwe? Yaani you'd know kwamba hii batch ina graduate tofauti labda kwa mfano engineering, pengine hata yani unaweza ukaona tu picha chache, lakini kwenye hii batch ya pili sociology na vitu vingine wakisha graduate unajua kuna kelele nyingi. Kwa nini?
Of course, kwa sababu sisi we're more entertaining. Kazi zetu ziko vizuri as compared to physical work, engineering huko, yeah.
Lakini wao inasemekana ndo anasoma vitu vigumu. Mimi sielewi yani kwamba vitu vigumu hao, kwa sababu kwenye kozi unachagua unaoiweza.
Exactly.
Unasemaje ngumu na kati unachagua kinachokiweza?
I know, right? Tell me about it.
Jamani, msitutambie hivyo, mli vigumu mlivitaka na mnavimudu, si ndio? Sasa leo hii usio kasema unasema vitu vigumu, hapana, tuheshimiane mjini hapa. Anyways, nyumbani wako watu wangapi wanakusubiri saizi?
Hey, wengi sana, wengi kama wote. Yeah.
Ushakusabu?
Hapana. Hapana, sijai.
Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Hongera kwanza.
Asante.
Unahitimu kutoka fakati gani?
Shule Kuu ya Sheria.
No, okay, hongera. Hivi sheria ndio 4 years, ndio?
Yeah, 4 years.
Si watu ambao wanaichukulia pengine labda kwa uzito ule.
Kwanza UDSM, alafu ukigraduate sheria.
Asante.
He, hapo inakuwa yani ni kazi. Kwa sababu kwanza ni miaka 4, alafu ugumu wake. Yani safari ndefu kwa kweli. Tumetoka mbali mpaka hapa tulipofikia. Namshukuru Mungu sana.
Ushakusap mara ngapi?
No, sijawahi kusapu.
Unakataa. Wanakwambia hawajawahi kusap. But anyways, asante sana kwa time yako. Kwa bado endelea kupiga story na warembo. Kuna dada hapa alikuwa anapiga picha. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Brigita Mhumba.
Hongera kwanza.
Asante.
Mbona hujanipa hongera?
Hongera sana pia.
Haya. Una graduate kwenye faculty gani?
Bachelor of Laws.
Kumbe hapa ndo law mmekaa hapa law. Experience ya miaka 4. Kuna dada hapa nilimuuliza pale ameshawahi kusapa, akaniambia hajawahi. Ushawahi kusapa?
Hapana, sijawahi.
Au kwamba unahisi baba atakuona?
Hapana, baba hata niona, lakini maisha yangu ya miaka 4 yalikuwa ni magumu sana, hasa mwaka wa pili ulikuwa ni mgumu sana kwangu.
Kwa nini?
Kwa sababu masomo yalikuwa magumu sana na marks zangu pia hazikuwa nzuri. Japo sikufeli, lakini marks zangu pia hazikuwa nzuri.
Lakini tunasema muhimu si Joho.
Hakika muhimu ni Joho, ndio maana nilipata leo.
Kuna kauli hizi ambazo zinaendelea kwamba unajua UDSM sawa ni chuo kizuri kikubwa na pengine natoa GPA, yani kuna watu wanasema kwamba tunabebwa, wanafunzi wa UDSM tunabebwa, sisi tunabebwa. Unadhani ni kweli?
Hapana, nadhani sio kweli. Kwa sababu nikiangalia kuanzia coursework, mtu akipata 2, kwa mfano kama sisi kwetu, hata kama ukiwa hauna ile 16 unaweza uruhusiwa kuingia kwenye mtihani. Lakini hata kama ukiwa na 2, mwalimu hawezi kukuongezea ukapata 10. Kwa maana yake hatubebwi. Na kama una C utapata C. Kama una A utapewa A.
Okay, nyumbani wanakuwa wanakusubiri kama kijiji hivi.
Na hizi ni wilaya nzima.
Okay.
Kwa chuo mimi sikubahatika kuwa na kapu.
Kubahatika kwa nini?
Of course.
Maybe kwa sababu tunakuja maisha ya chuo, lakini tunakuwa tuna maisha yetu pia uswahilini ama mitaani ambapo tunapotokea, umeelewa? So it means kwamba tunapokuja chuo haimaanishi kwamba tunawasahau watu wetu wa nyuma ambao tumetoka nao. Labda ningekuwa
Ina maana wewe ulitoka naye kwenye huko ambaye naye anahitimu sehemu nyingine.
yeah, na mtu wangu hapana, yeye haitimu. But nimetoka naye mbali na sikuwahi kumsaliti au kuwa baada ya kufika chuo kubadilika kutokana na mazingira ya chuo. So nimeendelea naye na mpaka sasa bado nipo naye.
Okay, Jomba amesema yeye ana kapo yake ambayo haigraduate leo lakini iko poa. Kuna mrembo fulani hivi yani anapata shida maskini. Hongera. Unaitwa nani?
Mary Blessing.
Kutoka faculty gani?
Becoming Finance.
Swali la kizushi. Watu wanasema wanaohitimu batch ya pili inakuwa na mbwembwe sana. Kwa nini?
Sijajua.
Kweli? Kwanza kwa hii nguo unasema hujajua? Kweli tuongee serious. Kwa hii nguo hujui? Kwa sababu juzi watu wa engineering wamegraduate na pengine chuo kilikuwa kimya. Lakini unadhani kwa nini hii bunch inakuwa yani ina fujo sana?
Hey, what happened?
Eti dada, tusaidie mambo.
Poa.
Hii bunch kwa nini unadhani inakuwa na fujo sana?
Kwa sababu inategemea na kozi. Kozi za aina wanaosoma ndio maana inakuwa na shamla shamla hivi, makelele nini, watu wanamzuka.
So watu wa engineering hawana kelele.
Hapana. Wale yani wanachukulia ni watu wa utaratibu, yani ila hizi kozi zingine hizi za kwetu sisi akina social, akina kosi hawa sijui baedi nini ndio lazima ni.
Ulimwengu tambue.
Na hapa na baada ni kama ni mwanzo.
Asante sana kwa time yako. Huyu dada anawafokea watu, unajua. Bro, mambo.
Safi.
Hii suti kutoka wapi?
Hii imetoka kwa Specials.
Special. Hivi kitu cha kwanza ulichokifikiria kwenye unajua graduation, kichwa akili yako ni kwamba usema kwamba mimi nataka nitokee vipi? Unajua kile ni kipengele kwamba hivi mimi nivaeje, nitokeje? Ilikusumbua?
Ilinisumbua kweli sababu hiki ni chuo ni kikubwa sana, kwa hiyo lazima nitokee yani muonekano mzuri sana. Kwa nikaamua kwenda sehemu nzuri ili nitokee vizuri.
Na kutengeneza hapa nani?
Ah, nitengeneza dada hapa ananiweka vizuri.
Ushakusapu?
Hapana, sijawahi maisha yangu yote.
Unajisikiaje leo kuhitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Well, I'm happy, I'm very happy and I'm proud of myself. I've attained this degree.
Kuna kuwaga na changamoto sana kwenye kutafuta outfit za kuvaa. Kwamba mimi nitokeje, wewe ilikuwaje? Kwamba kuna mtu alikushauri vaa kitu fulani, ulimwangalia aliyehitimu mwingine au ilikuwaje?
Well, nilikuwa naangalia like posters za fashion and sort of things, alafu nikaona kuna suti zinapendeza, like nikiona pale outfit by Suti Fashion. Kwa hiyo nikaamua niende Suti Fashion. My brother akanipendezesha, nashukuru Mungu.
Asante sana kwa time yako. Kuna bro hapa kacho, kilichokuchosha?
Sijachoka.
Kwa nini? Mike umeshika tama.
Hapana, nimepiga tu picha sana na napumzika.
Unapumzika baada ya kupiga picha. Unahitimu fakati gani?
Nahitimu faculty ya Industrial Engineering.
Mbona umeifikiria bro? Umesahau hata fakati ndo kwanza leo unapewa.
Nitaka kuweka Kiswahili hapo.
Kiswahili shahada ya?
Shahada ya kwanza ya uhandisi wa viwandani.
Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Mimi swali langu kubwa pendwa leo, ushaikusapu?
Ya, nishawahi.
Ushaikunusulika yani kukeri? Au ushaikukeri?
Nishawahi kukeri kabisa.
Kuna watu wanasemaga bwana raha ya Joho mikiki mikiki mingi, usapu, ukeri, kwa mbali kidogo udisco. Hivi kwa nini inakuwa ni ngumu sana mtu kuzungumzia labda pengine mimi nishai kusapu au mimi nishai kukeri? Yani hivyo ni ngumu sana kwa mwanafunzi kuzungumzia hiyo process.
Mi nafikiri watu wengi wanaogopa kuchekwa.
Bro, nataka nitoke kwenye picha yenu. Mambo?
Safi kwema.
Inasemekana banchi ya pili ya UDSM ndio inakuwaga na fujo. Instagram utaijua kwamba watu wana graduate na ndugu. Yaani kuna kuwaga na mbwembwe, vurugu, kila kitu. Kwa nini?
Unajua watoto wa biashara UDBS nini, watoto wa mambo mengi sio kama engineering nini na vitu vingine, hao ndo watoto wa mjini. Kwa hiyo ile kwa hiyo leo mambo ya maua nini yenye hela nini ndo utayaona leo, magari nini.
Hey, what's up, what's good? Unaweza ukani congrats, nazipokea zile shukrani, zile hongera. Anyways, hii ni Campus Fleva ya kutokea Clouds TV na haya ni mahafali ya UDSM 150.
Campus Fleva.